Hey, hawa waganga wanatucheza shere.
Haha. Kwa nini?
Haiwezekani mimi naenda kuomba utajiri, ananifanyia mandingo yote, mwisho wa siku nimpe 50,000.
Na maana yeye atakuwa tajiri.
Nashangaa labda mganga hajigangi.
Sio kajigange kwa mganga mwenzie. Yaani siku hizi ukiona karatasi inapeperuka lazima uliangalie mara mbili mbili.
Kwa nini sasa?
Si unajua hela. Kumbe maskini ya Mungu lisiti, unabaki macho koto, hali ilivyokuwa mbaya.
Asas, Taste of Tanzania.
Tomboe vipi sasa? Mbona kujikuna mama? Umeumia? Sio kuumia, yani wewe hapo. Mama, South Africa yani kuna muasha hata tutafika tunako kwenda. Shida nini?
Shikaji yani huku?
Eh.
Eh?
Do, we ba fangasi hiyo.
Fulani yani.
Hiyo fangasi. Ukijikuna je, ujisikie kama inanyengelesa nyengelesa?
Yaani hatari bana, yani kama najisikia raha fulani hivi.
Hii ilinikuta nikasilali usiku. Mimi kazi yangu jikuna kucheka. Hiyo fangasi usione kunoga kujiwasha. Inatokea kweli. Sasa sikiliza. Kuna mwalimu mmoja anaitwa Helen SK. Anatibu hayo magonjwa, anatibu UTI, fangasi, PID na yani magonjwa yote ya mfumo ya wanawake, yani eti mfumo wa wanawake. Yani magonjwa yote ya kina mama anatibu. Yuko vizuri huyo dada. Halafu akosei na uso mbabaifu kama wengine wengine sio wangu unaumwa unajiwasha na kupana dawa nyingine. Yaani wewe ukienda pale unamwambia ninajiwasha mimi afu inatekenya. Wewe limeisha leo ndakupeleka kwa Helen. Twende huko ndakupeleka mgonjwa.